Asante, asante sana.
Karibu sana. Thank you.
Nikusalimu sana mpendwa msikilizaji wangu wa Ujuzi Radio mahali pote ulipo, wewe uliye katika redio ya Ujuzi 97.1 FM. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akutende mema kwa sababu ya kuwa pale na kuweza kutoa hili risali kama vile dada Muthoni anasema unalitoa risali hili kama sadaka mbele zake Bwana, ya kwamba upate kukaa na kusikia ni nini Mungu anasema juu ya maisha yako, kwa sababu unaweza kukaa siku nzima umesikia maneno ya watu, umesikia kile watu wanasema juu yako, pengine umeamkia nyumbani haujaambiwa maneno mazuri tangu uamke, na ni vizuri wakati wote kuuliza naye Mungu anasema nini, kwa sababu watu wanaweza kukuita mfuga kondoo, lakini Mungu anakuita shujaa, anakuita mwenye atachukua uongozi wa Israeli. Watu wanaweza kukuita muoga uliyejificha kwenye pango, lakini Mungu anakuita the mighty man of valor. Ni vizuri unaposikiliza watu ujue naye Mungu ni nini anasema juu yako, mawazo ya Mungu ni nini juu yako, kwa sababu Mungu ndiye aliye na manyo yako. Penda kuambia watu, unaponunua television, unaponunua redio ama chombo chochote, unapewa kitu inaitwa the manufacturer's manual. Oh my God, mwenye manual ile, mwenye kukitengeneza kile kifaa amekuwekea kule ndani kitabu ambayo inaitwa the manufacturer's manual. Yaani amekuwekea ili uweze kusoma kujua ni nini ametengeneza, ni nini ameunda, hii kitu itakuwa operated namna gani, what is the power, hii kitu inaweza kufanya kazi gani. Sisi ambao tunatumia hata vyombo kule kanisani tunajua ya kwamba unaponunua amplifier inakuwa imeandikwa hapo uwezo wake, unaweza kutumia speakers ngapi, inaweza kufika umbali gani. Na mara nyingi unaweza kuichukua ile mashini na hiyo inaweza kutumia hata speakers 10, lakini wewe uko na speaker 2. Unapoiweka pale unakuta ya kwamba unaenda ukisema mimi sauti yangu ni kidogo, sauti yangu ni kidogo, mimi sina sauti nzuri kanisani. Kumbe ni wewe haujaipea kazi ambayo inastahili kufanya, umeipunguzia kazi yake. Mimi nataka niseme mpendwa msikilizaji wangu, anayekujua ni Mungu, anayejua sehemu yako ni Mungu, anayejua kile unaweza kufanya ni Mungu. Na ndio maana tukiwa ndani ya Kristo tunafunzwa juu ya imani ya kwamba tuamini kile Mungu amesema juu yetu. Na hii ndio ombi langu hata tunapoendelea katika mafundisho ya hiki kitabu cha Waefeso, ni kwamba tuamini kile Mungu amesema juu yetu. Umeamini sana maneno ya watu, umeamini sana kile ambacho macho yako yameona, lakini si unaweza kuchukua nafasi na uamini sauti ya Mungu, uamini neno la Mungu, uamini kile Mungu amesema juu ya maisha yako, uamini ya kwamba Mungu akona uwezo wa kukutoa mahali ulipo akupeleke mahali ingine, ya kwamba Mungu amekulipia gharama, ya kwamba Mungu ametengeneza njia kwa ajili yako, ya kwamba hakustuka ulipoumbwa, kwa sababu alikuwa ametengeneza, alikuwa amepanga maisha yako itakuwa namna gani. Your setbacks does not mean that God is out of the scene. Your setbacks in life does not mean that God has disappeared from the scene. He is still around. He is still watching some of our setbacks, zile ambazo tunapitia katika maisha yetu. They are part of the process of God. It is always going to know ya kwamba Mungu hayuko pamoja nasi wakati tu mambo ni mazuri katika maisha yetu. There are setbacks in our lives that are part of the process of God. There are things that could never have happened. Joseph had no way ya kufika kwa Farao isipokuwa ni auzwe na ndugu zake, awekwe kwa shimo, auzwe kwa Waishmaeli, aende kule aajiriwe, alafu tena awekwe njera. All these things were part of the process ili kwamba Joseph aweze kufika mahali alikuwa anaenda. I want to say to us this afternoon, there are things that are part of the process. There are things that we go in this life that are part of the process of God that it pertain our life. And I pray in the name of Jesus, as you go through the process, may you see God in that process. May you see God in what is going on in your life. May you see God even in the darkest moment of your life. I pray that may you see God in the mighty name of Jesus. That is why Ayubu alifika mahali akasema ya kwamba even if my flesh shall waste away, I will still praise my God. Why? I know that my Redeemer liveth, and one day shall stand upon the earth. One day I shall see him with my own eyes. Ayubu anasema ya kwamba ingawaje mwili wangu unaisha, I am still alive. If I am still alive, ni kumaanisha ya kwamba my Redeemer is still alive. My Redeemer is still alive. Asingelikuwepo singelikuwa hai, asingelikuwa nami singelikuwa mahali nimefika, ingelikuwa ni katika mipango ya mwanadamu. Oh my God, Mungu haukuachilia mipango ya waovu itimie katika maisha yetu, ya kwamba Mungu haukuachilia mipango ya shetani itimie katika maisha yetu, ya kwamba Mungu haukuachilia mipango ya waliotuchukia ifanyike katika maisha yetu. God, we want to thank you this afternoon ya kwamba haukuachilia mpango wa shetani utimie katika maisha yetu. Alipanga kutuangamiza, lakini haukumwachilia Mungu. Alipanga kutuangamiza na kumaliza wokovu wetu, lakini Mungu haukumwachilia. Bwana umetushikilia, Bwana umetupa nguvu wakati hatuna nguvu, Bwana umetupa uwezo wakati hatuna uwezo. Tulikuwa wa kukata tamaa, lakini Mungu ukatushikilia. Tulikuwa wa kujiuzuru, lakini Bwana ukatushikilia. Tulikuwa wa kukata tamaa, lakini ukatushika mkono. Asante adhuhuri ya leo tumekuja Bwana, niseme asante, maana kuna watu ambao hata mazishi yao ilipangwa, lakini Mungu ukawashikilia na ukasema siku zao bado, kwa maana wewe ni Mungu. Wengine wananisikia adhuhuri ya leo, waliambiwa ni wagonjwa, walipewa vitu mazito, wakaitiwa majina mazito, lakini Mungu umewaponya, Mungu umewainua. We come to give you the glory. Oh Father, we thank you. Tulio ndani ya Kristo tunayo imani ya kwamba yale yametendeka umeyatenda, na yaliyo mbele yetu pia yatatendeka. Kuna mtu ambaye unanisikia leo, nasikia nikuambie katika mitambo ya ujuzi ya kwamba bado kunayo hayajatendeka na Mungu anayatenda katika jina la Yesu aliye hai, ya kwamba aliyetenda jana anatenda leo na atatenda hata kesho. Aliyekuokoa anakuokoa hata leo na hata ya kesho Mungu atakupigania. Nasikia nikuambie mpendwa, my God will not let you die in the hands of your enemy in the mighty name of Jesus. Maadui zetu hawatakuwa na sababu ya kutabasamu. Mungu anawazuia kutuchekelea. Mungu anawazuia kutucheka in the mighty name of the Lord. Mungu anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Mungu anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia in the mighty name of the Lord. Adhuhuri ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, amini kile ambacho Mungu anasema juu yako. Amini kile Mungu anasema juu yako. Amini ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na wewe. Amini ya kwamba Mungu amekuwazia mema. Amini ya kwamba kesho yako ni bora kuliko leo. Amini ya kwamba Mungu anaweza yale yasiyowezekana na mwanadamu. Amini ya kwamba Mungu ni mkuu, alinganishwi na yeyote. Maandiko inasema he is greater but he despises no one. Nguvu zake ni kuu, lakini yeye hamdharau mtu yeyote. Unaweza kuwa chini mahali watu wanakudharau, lakini Mungu wangu hakudharau. Unaweza kuwa mahali ambapo watu wamekutazama wakasema hautawahi kuwa chochote, lakini tunaye Mungu ambaye yeye hawezi kutudharau. We give him all the glory. He is a friend that sticks closer than a brother. God bless you that is on Facebook Live. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema, neema yake Bwana iwe pamoja nawe. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God, my Facebook page is Anderson Mwiti. You are blessed to be there today as I share this one in the few minutes that are ahead of me. We turn our Bibles to the book of Ephesians chapter number 2. As we continue to believe God ya kwamba kile alichosema Maandiko inasema kama mvua inyeshavyo kutoka mbinguni na hairundi kwa Mungu bure, ndivyo neno lake lilivyo, halitamrundia bure. Hata adhuhuri ya leo na kuambia mpendwa unayesikiliza neno la Bwana, halitamrundia bure, bali litatimiza mapenzi yake na kutimiza makusudi ambayo amelituma siku ya leo. Mungu ana kusudi, na ndio maana amenisaidia kuwa mahali hapa siku ya leo, na wewe uwe hapo usikie mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Katika kipindi hichi cha redio tunaendelea katika mafundisho ya faida ya walio ndani ya Kristo. Tunazidi kuona safari yetu na Kristo inatupeleka wapi. I want to thank God this a Wednesday afternoon. I always love Wednesday kwa sababu Jumatano pia tunakuwa na ibada kanisani jioni. What a wonderful day it is. And we are sharing in the church about the progress of God. This is the month of March and we are marching into our destinies in the mighty name of Jesus. Chapter 12 Ephesians. Let me recapture some few things here. We will pick it from verse number 11 today. But I want to do a short recap here. Kumbuka tulianza sura ya kwanza kwa kuona faida nyingi ambazo ziko katika kumtambua na kumjua Kristo na kutembea pamoja na Kristo. Na mahali pote ambapo unakuta kitabu cha Waefeso kimezungumza juu ya we us, sisi ambao tuko ndani ya Kristo. Pendo, unastahili kusema ya kwamba hilo ni neno lako, kwa sababu linazungumza juu yako wewe ambaye umejuana na Kristo. It is not about your past, it's about your present. Najua haukuwa mzuri sana kabla ya kujuana na Kristo. Maandiko inasema wengi wetu ambao tuko ndani ya Kristo leo hatutaki hata mambo ya zamani zetu, because we are never to be desired. Hatukuwa na chochote ambacho kingetamanika katika maisha yetu. Lakini tazama, maandiko inatuambia tangu tujuane na Kristo, mstari wake wa 4 ulituambia sisi ambao tumeingia katika upendo wake Mungu, who is rich in mercy, we have been made alive in Christ. Tumefanywa kuwa na uhai ndani ya Kristo. Kuna wakati tulikuwa tumekufa, yani hisia zetu hazikuwa hai, tulikuwa tu tunatembea. Maandiko inatuambia wale ambao hawajaingia ndani ya Kristo, hawajazaliwa ndani ya Kristo, hawajazaliwa mara ya pili ndani ya Kristo, inawezekana mpendo unatembea lakini hisia zako haziko hai, na ndio maana unaweza fanya mambo yoyote na bado haikuumi au sikii chochote. Mimi hupenda kuambia watu ya kwamba kila mmoja aliye ndani ya Kristo, hata unapokosea, maana maandiko inatuambia tukisema hatutendi dhambi sisi tunajidanganya. Hakuna mmoja wetu aliyekamilika, zote tuko katika safari, zote ni kutengenezwa, tunatengenezwa. Paulo anasema ninachofanya ni kwamba ni kusahau yaliyo nyuma, bado ninapiga vita ili kwamba nikaweze kumaliza salama. Mpendo, unapokuwa ndani ya Kristo, faida kubwa moja ni kwamba unapokosea, unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hisia zako ziko hai. You are alive in Christ. Your feelings in Christ are alive. Your body is alive and your spirit is also alive. Ya kwamba mambo yanapofanyika na unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, maandiko inasema God has made us alive. Sijui kama mpendo umekutana na watu ambao wanaweza kufanya mambo mabaya na haiwaumi, hawasikii chochote, hawaoni chochote. Yani mtu anaweza kukukosea na haoni chochote. Maandiko inasema ni kwa sababu katika roho yake yeye hayuko hai. Lakini wewe mpendo msikilizaji ambaye unanisikiza siku ya leo, najua kuna mambo ambayo mara nyingine unajipata umeyatenda.
Moyo wako unahukumika, unasikia uchungu ndani ya moyo wako. Kazi ya kufanya ni gani, mpendwa? Mungu anataka upate kuelewa that you are now alive. That is why you feel pain. What do you need to do? Go back to God na umwambie Bwana, nimesumbuka, ninajua ya kwamba sijatenda yaliyo mema. And the Bible saying our God is full of mercy. Mungu hakai mahali angoje utende dhambi akuue. Mungu amekaa ili kwamba ukitenda dhambi, because of his mercies, you can still come back to God. Kuna mtu nazungumzia leo, pendo, usikae kwenye hiyo hukumu. Come back to God. Usikae kwenye hukumu ya mwaka mmoja uliopita. Come back to God. Usikae kwenye hukumu ya siku zilizopita. Come back to God. Mwambie Bwana, ninajua nimekosea. Mwana mpotevu baada ya kwenda nje na kutumia mali ya babaye, baadaye alirudi na akamwambia Bwana, ninajua baba yangu nimekosea, hata sistahili kuitwa mwanao, nifanye kuwa mmoja wa watenda kazi wako. But our God is full of mercy. Pendwa, na kuambia our God is full of mercy. You can still come back to him. You can still return to God, and he will embrace you. He will hold you back to him in the name of Jesus. I pray that you'll be alive today. I pray that you'll be alive today, ya kwamba maisha yako yarejeshwe na urejee kwa Mungu, mwambie Bwana, because of your abundance of grace, I come to you. Not because of what I have done, but because of the abundance of your grace. Because of the abundance of your grace, I come to you. Because I know that God, you still love me. I still come back to you. Maandiko inasema, it is by the grace of God we are saved. It is not of works. Kazi zetu hazijatosha kutuokoa. Ni kuamini neema ya Bwana. Ni kuamini neema ya Bwana. Kazi zetu wapendwa hazitoshi. Kazi zetu hazitoshi kumpendeza Mungu. Matendo yetu hayatoshi kumpendeza Mungu, lakini ni kwa imani, ni kuamini neema ya Bwana. It is by having faith in the grace of God, ya kwamba huyu Mungu neema yake inatosha kuniokoa, neema yake inatosha kunisamehe, neema yake inatosha kunirejesha. Come back to God, my brother, my sister. It is not of works, it is by the grace of God. Usikubali shetani akuweke katika hukumu. You can rise again. You can rise again. And now verse number 11 says, therefore remember that the formerly you who are Gentiles by birth, nyinyi ambao ni watu wa mataifa kwa kuzaliwa, uncircumcised by those, you are called uncircumcised by those who call themselves the circumcision, which is done in the bondage by human hands. Remember that at that time, please know this word. Remember that at that time you were separated from Christ, excluded from the citizenship in Israel, and the foreigners to the covenants of the promise, without hope and without God in the world. Verse number 13 says, but now in Christ Jesus, you who were once far away have been brought near by the blood of Christ. What a powerful scripture here. Ya kwamba nyinyi ambao, kumbuka waraka huu Paulo anaoandika, Paulo ni Myahudi, Paulo ni wa familia ya Ibrahimu kwa kuzaliwa, Paulo ni mzaliwa wa jamii ya Yakobo ambao ndio walipewa agano. Kumbuka nilipoanza mafunzo nilikuambia mpendwa, the family of Abraham, the family of Jacob, the family of Isaac, ambao ni watu wa Kiyahudi, who are the Jews, who are given the promise.
Through the father Abraham. Na Ibrahimu akaambiwa, kupitia kwako wewe uzao wako Ibrahimu utabarikiwa, kupitia kwa mwana utakayemzaa wa uzao wako utabarikiwa, yaani uzao wa Isaka utabarikiwa. Kumbuka wakati Paulo anaandika maandiko haya, anayaandikia watu wa mataifa ambao kwa kuzaliwa hawakuwa uzao wa Ibrahimu by blood, by birth, ambao sisi ni wale wale ambao tunafanana na Waefeso, ambao by birth hatukuzaliwa katika jamii ya Ibrahimu. Lakini maandiko inatuambia ya kwamba kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, sisi ambao tulikuwa nje, sisi ambao tuliitwa wana wa mataifa. Remember the Bible said one of the prophet, ama one of the benefits we have in Christ Jesus is that we have been adopted as sons. We read that as we read chapter number 1 of this book, ya kwamba sisi tuliokuwa kule nje, we have been adopted as sons. We have equal rights na wale ambao walizaliwa katika jamii ya Ibrahimu. Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, we who are far away, maandiko inasema there is who we were and there is who we are. I want you to hear this, my listener, where you are, ya kwamba there is who we were and there is who we are. Wanadamu wanapokuangalia leo wanakufananisha na kile ulichokuwa zamani. Wengine wanapokuangalia wanaona kile ambacho ulikuwa. Maandiko inatuambia kuna kitu kilifanyika katikati ya yule tuliyekuwa na yule tuliye siku ya leo, kwa kumjua Kristo, kwa kuamini kwa damu iliyomwagika msalabani. Sisi ambao tulikuwa, kuna kile tumefanyika sasa. Oh my Father, my God, there is who we were and there is who we are. There is who we were before and there is who we are now. Hii ndiyo mpendwa, ningelitaka ushike vyema ya kwamba kuna tofauti ya mahali ulitoka na mahali ulipo siku ya leo. Kuna tofauti ya yule uliyekuwa na yule uliye siku ya leo. Kuna tofauti ya mahali ulianzia safari na mahali ulipo siku ya leo. Tangu tumjuane na Kristo, maisha yetu sio yale tena, njia zetu sio zile tena, mawazo yetu sio yale tena. Kuna kitu kimegeuka katika maisha yetu, inaitwa kuzaliwa upya, inaitwa kuzaliwa mara ya pili. We are not who we used to be. Something has changed in us. Kuna mambo imebadilika katika maisha yetu, maana Kristo ndani yetu, the hope of glory. Our lives have changed. Ndio maana kuna mambo tuliyafanya ambayo hatuwezi kufanya tena. Kuna mahali tulienda hatuwezi kuenda tena. Kuna maneno tuliyokuwa tunayasema hatuwezi kuyasema tena. Na wengine walio katika dunia wanapotuangalia, maandiko inasema kumbe wokovu umefanyika kuwa kama ni ujinga, lakini maandiko inasema hii ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Ndiyo maana dada wengine wanakudharau kwa sababu kuna mambo uliyoyafanya, lakini leo huwezi kuyafanya tena. Maana Paulo anasema mimi yule ambaye ni wa zamani, I died in sin and now I am alive in Christ. Ya kwamba kile ninachokifanya ni kile tu Kristo awezaye kufanya. Mahali ninaenda ni mahali Kristo ananiongoza kwenda. I no longer live for my own. Siishi tena kwa sababu yangu mwenyewe. Siishi tena kutimiza mapenzi ya mwili huu. Siishi tena kwa sababu ya maisha tu ya kawaida. Aliye ndani yangu ni Kristo. Ninayeyafanya sasa sio ya kwangu, bali ni ya Kristo. Na ndio maana mpendwa msikilizaji wangu, Yesu alisema walio ndani yake wamekuwa kama upepo, yaani hawaeleweki Tena na huwa napenda kuambia wasikilizaji na watu walio ndani ya Kristo, mpendwa, usitafute watu wakuelewe, maana hawatawahi kukuelewa. Kuna watu wameshindwa kuendelea na safari ya wokovu kwa sababu unatafuta watu wakuelewe. Mpendwa, ukiingia ndani ya Kristo kuna mambo watu hawatakuelewa. Ndio maana hawakumuelewa Yesu alipoanza kuhubiri. Mama yake hakumuelewa, ndugu zake hawakumuelewa. Na siku moja ameenda Kapernauma, na akiwa pale nyumba imejaa watu, wamefurika kwenye ile nyumba, watu wamejaa kwenye ile nyumba. Ndugu zake Yesu na mamaye na dada zake walienda kumtafuta, and the Bible said, walipofika mahali Yesu alikuwa anafunza, walikuta nyumba imejaa watu, ya kwamba hakuna mahali pa kuingilia. Walituma Filipo, wakamwambia Filipo, enda uambie Pita aliye pale karibu na Yesu ya kwamba mama yake na ndugu zake na dada zake wako hapa nje wanamtafuta. Na ripoti ilipofikia Yesu, maandiko inasema ya kwamba Yesu aliwatazama watu waliokuwa kwa nyumba, akawaambia ya kwamba tazama, dada zangu, ndugu zangu na mama zangu ndio hawa wanaokaa kusikiliza neno ninalofundisha. Mpendwa, nataka nikuambie, unapoingia ndani ya Kristo kuna watu hawatakuelewa, kuna watu hawatakuelewa hata ukijaribu kuwaeleza, kuna watu hawatakuelewa, maana kuna mahali wanatarajia uwe, lakini wewe hauko kule. Kuna mambo wanatarajia ufanye, wakuta ya kwamba haufanyi. Kuna mambo wanatarajia upatikane kwayo, kumbe wewe hauko kule. Tuliambiwa ya kwamba sisi ni kama upepo. Wengine wetu tumeangaliwa na watu, tumeitwa wajinga, tumeitwa waliolala masikio, tumeitwa waliokaliwa, tumeitwa majina. Ni kwa sababu gani? Watu, dunia haiwezi kutuelewa, haiwezi kuelewa mzee anayetoka kazini kwake jioni na bandara aende starehe zake, anaenda nyumbani, anaenda straight nyumbani. Oh, dunia haiwezi kuelewa msichana ambaye ako miaka kadhaa amekomaa na bado atatoka kwa ofisi yake, wengine wakienda hapi za jioni, yeye ataenda nyumbani jioni na akae pale ajipikie tu chakula twake peke yake, akae pale kwa nyumba yake, pengine aweke Facebook Live na bandara ya kuona mambo machafu aweke ujumbe wa askofu, aendelee kusikiliza tena na tena. Pendwa dada yangu, dunia haiwezi kukuelewa. Kijana, dunia haiwezi kuelewa wewe ni kijana aina gani. Umepata kazi, uko na pesa zako, na bado waenda nyumbani kujifulia nguo, bado waenda nyumbani ujipikie. Dunia haiwezi kukuelewa mama, dunia haiwezi kukuelewa ya kwamba unateseka na watoto ulioachiwa, unahangaika na wao, unafanya vibarua, unateseka na wao, watu hawatakuelewa ni kwa nini unateseka. Na kuna watu wengi unge compromise maisha yako, wangelikuwa wanakusaidia. Ungeuza wokovu wako, wangelikuwa wanakusaidia. Unge sacrifice imani yako, wangekuwa wanakusaidia. Wengine wamekuangalia ndanda life life, wamekuambia utakufa maskini. Wengine wamekuangalia wakakuambia utakufa ukiwa hauna kitu. Ni kwa sababu ya imani ulionayo ndani ya Mungu. Wapendwa, dunia haituelewi, dunia haitawahi kuelewa mtu aliyesimamia Kristo, mtu anayetembea na Kristo haitakuelewa. Mama, ni kwa nini uteseke? Na kuna watu ambao if you compromised your faith, wangelikusaidia kwa haraka sana.
Lakini umesema mimi sitaki raha za muda, heri nikae kwa Yesu. Umesema mimi sitaki vitu ambavyo ni raha za muda ambazo mwisho wake itakuwa ni uchungu. Heri nikae kwa Yesu, heri nikae na Mungu wangu, heri nikae na Mungu wangu. Nitasema kama Ayubu ya kwamba mwisho wa mambo yote nitamuona Mungu katika maisha yangu. Dada, dunia haitakuelewa. Ndugu yangu, dunia haitakuelewa, lakini tunaye Mungu wa mbinguni ambaye anasema ukiwa pamoja naye yeye hatawahi kukuacha. Peter aliandika akasema, walio ndani ya Kristo mateso haya ni ya muda. Mateso unayopitia dada yangu ni ya muda. Najua kuna ananiuliza, Bishop, kwani muda itaisha lini? Nasema kama Yesu alivyo, kama maandiko inavyosema ya kwamba mateso unayoyapitia haiwezi kulinganishwa na utukufu ambao utadhihirishwa kwako. Mimi niko hapa kuileta sauti ya Mungu ya kwamba wengine walivumilia na leo wanafurahia Mungu, ya kwamba wengine walingojea Mungu. Daudi anasema nilisubiri Mungu wangu, nilimngojea Mungu kwa subira, nilimtazamia Mungu kwa subira, naye akanitoa kwenye matope, naye akanitoa kwenye kuangamia, na akaniinua. Pendwa, kama alitendea wengine, hata wewe anaweza kukutendea. Mungu wangu hachelewi, anakuja kwa majira yake, anakuja kwa wakati unaofaa. Anangojea Penina acheke, anangoja Penina adharau vya kutosha, anangoja Penina akejeli vya kutosha, halafu apatie Hana mtoto mmoja tu. Oh my Father, my God, apatie Hana mtoto mmoja tu ambaye atanyamazisha wote wa Penina. Maana maandiko inatuambia Penina alikuwa na watoto, lakini hatukusikia majina yao. Penina alikuwa na watoto, lakini hatukuambiwa waliitwa akina nani. Lakini huyu mmoja wa Hana, huyu mtoto mmoja wa Hana wa kwanza ambaye anaitwa Samueli, tuliambiwa jina lake na matendo yake tukaambiwa. Hey, nataka niombe nawe mpendwa msikilizaji, nikuambie subira yako kwa Mungu haitawahi kuwa ya bure. Kungoja kwako Mungu hakutawahi kuwa kwa bure. Kusubiri kwako sauti ya Mungu hakutawahi kuwa kwa bure, in the mighty name of Jesus. Na naomba mwezi huu wa tatu Mungu akakulipe subira yako. Nasema na kuombea mwezi huu wa tatu, may God reward your patience, may God reward your obedience, may God reward your patience in the mighty name of Jesus Christ. Na kuombea adhuhuri ya leo, pendo, umesubiri Mungu, majina umeitwa, madharau umeonyeshwa, matukano umetukanwa. May God reward your patience, ya kwamba haujajipigania, uliacha Mungu akupiganie. May God reward your patience, ya kwamba wewe haukujipigania, uliambia Mungu, tazama nguvu zangu ni kidogo, lakini wewe Mungu unaweza. May God reward your patience in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema kuna yule tuliyekuwa, wengine wenu unanisikia leo, hata yale mambo mtu amekutendea ndani yako unakaa unajiambia, kama ni yule mtu nilikuwa zamani, huyu mwanaume angeniona. Kama ni mimi yule nilikuwa zamani, huyu mwanamke angeniona. Lakini ndani yako kuna Roho wa Mungu akuambiaye maisha yako yamebadilika. You are no longer the person you are. Kuna mtu anasema kama hii mambo unanifanyia leo, kama ungelikutana nami miaka iliyopita, leo ungekuwa unanijua mimi ni nani. Nashukuru Mungu mpendwa, ya kwamba ndani ya Kristo tumejizuia. We have the spirit of self control. Kuna mambo tungelifanya, but we have the spirit of self control that we no longer do what our flesh wants to do, that we no longer act according to the desires of our flesh. Miili yetu ingetamani kulipisha kisasi, Ungekosoa zamani, ungelikuwa unaambia mtu, wewe haujui mahali nimezaliwa, wewe haujui mahali nimetoka. Lakini tazama leo unanyamaza tu, kwa sababu kuna yule uliyekuwa na yule uliye siku ya leo. Mimi nashukuru Mungu for the transformation that has happened in your life, kwa sababu maandiko inatuambia sasa hatujipiganii, bali Mungu anatupigania. Na nataka uelewe mpendwa, ni heri wanadamu wangelielewa ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu is a God who takes revenge. He is called the God of vengeance. Hataishi kuona watoto wake wamefinyiliwa, hataishi kuona watu wake wameteseka, hataishi kuona watoto wake wakiteseka na kufinyiliwa. There is a God in heaven ambaye anamwambia Moses, I have heard the cry of my people and I have seen, I have seen, I have seen what Pharaoh has done to them. Pendo, nataka nikuambie Mungu wetu ako na macho ya kuona kile watu wanachokufanyia, kile shetani anachokufanyia, mahali ambapo umefinyiliwa. Mpendwa, I am here to tell you ya kwamba Mungu wetu ako na macho anaona, Mungu wetu ako na masikio anasikia, Mungu wetu atatenda in the mighty name of the Lord. Aliambia Ibrahimu ya kwamba siku moja inakuja ambayo, siku moja inakuja ambayo kikombe kitajaa, kikombe cha Waamori kitajaa, kikombe cha Waamori kitajaa, na uzao wako Ibrahimu utakuja uwaondoe hapa. God is also a God of patience. Mara nyingi anatazama hakika kama haoni, lakini mwandishi wa Ibrania anasema ni hatari kuanguka kwenye mikono ya Jehova. Leo niko hapa nikuambie mpendwa, wewe uliyebadilishwa maisha yako, wewe uliyegeuzwa maisha yako, wewe ambaye roho yako imegeuzwa, kitabu cha Waefeso kinakuita ni kwamba tumetoshwa tohara katika mioyo yetu, ya kwamba mioyo yetu imepashwa tohara. Oh my Father, my God, sio kwa mikono ya mwanadamu, lakini ni kwa mkono wake Jehova, ya kwamba we are no longer who we were, ya kwamba sisi sio watoto tena, ya kwamba sisi sio wale tuliokuwa, but you have been circumcised with the circumcision of the Spirit. Wengine wetu maisha yetu ilibadilika, maana Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilinena kama mtoto, lakini wakati nilipokomaa I put away childish things. Kuna mambo baada ya kupashwa tohara yalibadilika katika maisha yetu, tukaanza kufanya mambo tofauti. There is who we were and there is who we are. There is who we were and there is who we are today. Kwa sababu ya kile ambacho tuliko leo, tumeingia katika familia ya Mungu, na maandiko inatuambia ya kwamba sisi ambao we are now in Christ Jesus, we were once far away, we were once far away, but we have been brought near by the blood of Jesus. Maandiko inasema we were foreigners, we were foreigners to the covenants, we were foreigners to the promises, we were foreigners. Yaani maagano ya Bwana, maagano ya Bwana, the covenants of God, the promises of God. Sisi ambao tuliitwa wa mataifa tulikuwa mbali sana nazo. Ndio maana nilikuambia mpendwa, isipokuwa ni Kristo Yesu, maandiko yanayotuambia hakuna silaha kinyume nasi itakayofanikiwa, yaliyo kwa kitabu cha Isaia haingelikuwa applicable kwetu. Maandiko inayotuambia maadui watakuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba, Deuteronomy 28 haingelikuwa applicable kwetu. Oh my Father, my God, maandiko inayotuambia ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yetu ili atimize agano aliyoweka na Baba Ibrahimu, Deuteronomy chapter 8 verse 18 haingelikuwa applicable kwetu. Oh my Father, my.
God. Lakini sasa kwa sababu ya Kristo, maandiko inasema sisi ambao tulikuwa kule mbali tumeletwa kwa damu ya Yesu, tumeletwa karibu na Mungu. Maagizo, maagano ya Mungu, the covenants of God and the promises of God, we have been brought inside them. We have been made one. The Bible said that indeed this, so that the wall, verse number 13, for he himself, verse 14, he himself is our peace, who has made the two groups one. Please note this line, very important in your salvation. Maana mtu anakuja na kuambia mambo hayo unayosema ya Isaia, mambo hayo unasema ya Deuteronomy, mambo hayo unasema in Exodus, ya kwamba magonjwa ya Misri hayatatuona. Mambo haya unayosema ya kwamba Mungu ataponya mkate wako na maji yako. Mambo haya unayoyasema ya kwamba hakuna silaha kinyume nawe itakayofanikiwa. Mambo haya unayoyasema ya kwamba vikandio za mikate hazitawahi pungua. Mambo haya unayoyasema, kuna mtu atakuja akuambie ya kwamba mambo hayo yaliandikiwa Wayahudi. There is who we were and there is who we are. That is why the Bible has told us ni vizuri tuwe na ufahamu wa kile tunachoamini ili tuweze kuwajibu wale ambao wana maswali juu ya imani tuliyo nayo. Mpendwa, ni vizuri kujua mstari huu wa 14 inasema ya kwamba he himself, yani Jesus, has been made as who has made the two groups one. Which groups? The Jews and the Gentiles. Oh my God. Yesu alipokuja kufa msalabani, alikuja kufa kwa ajili ya Wayahudi na alikufa pia kwa ajili ya watu wa mataifa. My God. This is one of the most important truths that you need to know as a believer. The Bible said he himself has become our peace, who made the two groups one, the Jews and the Gentiles, and has destroyed the barrier, that the dividing wall of hostility. Know the hostility that was there. Ya kwamba hata Yesu anapokuta mwanamke Msamaria, John chapter number 4, anapokuta mwanamke pale kwenye kisima, mwanamke Msamaria anamwambia, mbona mimi unaniomba maji na unajua ya kwamba sisi na nyinyi hatusalimiani, hatuwezi kupeana maji, siwezi kukupatia maji, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. My Father, my God. The Bible said kwa kufa kwa Yesu msalabani, hiyo barrier, my God, ya kwamba ile kizuizi ilituzuia tusione baraka zilizoahidiwa Ibrahimu, ile kizuizi ambacho kilituzuia tusione baraka ambazo ziliahidiwa Yakobo, ya kwamba zile baraka zilizoahidiwa Isaka, kile kizuizi kilituzuia tusije tukaingia katika zile baraka na zile agano ambazo Mungu alipea nyumba ya Ibrahimu. The Bible said that dividing wall of hostility has been destroyed. That wall has been destroyed. That wall has been destroyed. The wall that prevented you from knowing God has been destroyed. The wall that prevented you from enjoying the blessings of God has been destroyed. Kumaanisha ya kwamba usipoingia kwa hizi agano, it is your choice. The wall has been destroyed. Ndio maana maandiko inasema pazia ilipasuka, pazia iliyogawanya mahali patakatifu pa watakatifu, ambapo ni kuhani peke yake wa Kiyahudi angeliingia mahali pale, ile pazia ilipasuka. And the Bible said we have been made one. Pazia ile ilipasuka, that now we have been reconciled. The Bible said in verse 15, by setting aside his flesh, the law with his command and regulation, his purpose. What was the purpose of Christ? Please know these very important ones. His purpose Was to create in himself one new humanity out of the two, thus making peace, and in one body to reconcile both of them to God through the cross, by which he put to death their hostility. Praise God, hallelujah. Ya kwamba kusudi la Yesu kwenda msalabani ilikuwa kwamba katikati ya makundi haya mawili, Wayahudi na watu wa mataifa, awafanye kuwa kitu kimoja. My God, my God, awafanye kuwa kitu kimoja. Wanadamu wanapopatana wanaandikiana agreements, wana sign agreements, wana sign marriage certificates, wanasema from today we are one flesh, na wanatia sahihi. Unapoangalia ile marriage certificate, mimi nikikuja kuunganisha harusi, I sign that certificate ya kwamba I am the one who officiated this ceremony. Alafu kunakuwa na wasimamizi nao wanatia sahihi zao ya kwamba we are witnesses of these people becoming one. Alafu kuna wale wawili ambao they become one and they put a signature. Three things must happen. Three groups of people must sign. Who is one? Wale wanapatana. Sisi tumepatana na Kristo Yesu. Makayaba. Sisi tumepatana na Kristo. Sisi tumepatana na Kristo. Roho Mtakatifu ni shahidi ya kwamba sisi tumepatana na Kristo, na kuna yule mwenye agano anaitwa Jehova Mungu aliye hai, naye anasema ya kwamba kwa damu ya mwanaye he has sealed us, ameweka muhuri ya kwamba sisi tena hatuko nje, hatuko nje ya agano zake. Sisi tuko ndani, tuko ndani, tuko ndani kabisa ya maagano ya Bwana, ya kwamba kama Isaka angepanda jangwani na avune mara 100, hata wewe mpendwa, siku ya leo that promise is yours, ya kwamba kama Hana aliyekuwa tasa, Mungu wa Israeli angempatia mtoto, that promise through Jesus Christ has become yours. Ya kwamba maadui zako wanapokuja, Mungu aliambia Israeli, msiwaogope, maana nitakuwa pamoja nanyi. That promise has become yours. Every time you read the Bible, mambo yote yaliyoandikiwa uzao wa Ibrahimu, na malizia kwa kusema that promise has become yours by the blood of Jesus. We who are two groups, the Jews and the Gentiles, by the cross of Jesus, we are being made one. Ya kwamba kile ambacho Mungu aliwaazia wana wa Israeli, that thought of God, mawazo ya Mungu yaliyo mema, Jeremiah 29:11, that scriptures become ours. You can take it. You can possess it. You can use it for your good. Maana Yesu alipokutana na shetani kule jangwani, alimwambia imeandikwa, imeandikwa. These ones were written about me. Ziko in the Old Testament, but they were written about me. Hear me, my brother, my sister. Once you have become one in Christ, all the covenants, all the promises of God in the Bible, some people read them to be 7,000. Others say they are 7,000. All the promises of God in the Bible, once you have come to Christ, they become yours for possession. This is what you must do as I close. You must, by faith, stretch out your hand of faith and receive the promises of God. Receive the fulfillment of what the word of God over your life. Na useme siku ya leo, katika jina la Yesu, ninaamini neno lako Bwana, ahadi zote ambazo zimepeanwa zimekuwa ni zangu, Ahadi ya kwamba mahali nitakanyanga ninapewa ile shamba. That promise in Christ Jesus has become mine, my Father, my God. Ahadi ya kwamba wote ambao wako kinyume nami hawatafanikiwa. That promise has become mine in the name of Jesus. Ahadi ya kwamba kwa kibali cha Mungu nitashinda mataifa. That promise has become mine. May you receive your promises. Mpendwa, endelea kukiri baraka, endelea kukiri maagano yote ambayo ni yako, yako kwa Biblia, ni yako, yapokee leo. Pokea agano ya uponyaji, pokea agano ya kuinuliwa upya, pokea katika jina la Yesu, in the mighty name of the Lord. And may God bless you, God be with you. May you receive all the promises of God in Christ Jesus. Tuliokuwa nje tumeletwa ndani. God bless you, God keep you. Walk in Christ. Tembea ndani ya Kristo, tembea naye Mungu siku zote hadi tuonanapo kesho. Ninasema ya kwamba yote yanawezekana. Amen and amen.